Hata kwa sikiliza wanawake. Umeelewa? Hata wanawake ambao wanakuja wanapiga kelele wanafanyaje? Wamenikuta mimi na career bro. Umeelewa?
Pia ni star.
Wamenikuta mimi ni star, wamenikuta mimi nafanya kazi, nafanya nini? Bro, mimi mpaka sasa hivi hajafikia hatua mtu ya kuvuka ile level yangu ambayo nilikuwa nimetengeneza.
Yes bwana Mwana Bongo Touch, ukiwa unafuatilia mitandao ya kijamii siku ya leo uliweza kuona video Lukamba akiwa anamgonga mtu na gari. And of course ni video ambayo imezua gumzo sana kwa watu mbalimbali na kila mtu ameweza kuzungumza jambo lake, ameweza kutake take yake kuhusu hiyo video, namna gani ambavyo imekuwa na namna gani ambavyo Lukamba amefanya iko kitu. Sasa Lukamba huyu hapa anafunguka reason why hiyo video kutokea na kwa nini alimgonga gari Official Brown. Kuna watu baadhi wanasema kwamba ni promo ya kipindi cha Wana wa Town ambacho kipo katika decoder mojawapo hapa Tanzania. Sasa by the way, Lukamba ana majibu yote ya hiyo kitu ambayo imetokea na kitu ambayo wewe unaiona katika mitandao ya kijamii. Sasa nimekuwekea exclusive interview ambayo Lukamba ameweza kufunguka na kuelezea namna gani hivyo vitu ambavyo viliweza kutokea na namna gani ambavyo hayo mambo yanaweza kuendelea katika mitandao ya kijamii. Na Kalisa leo alifanya interview mshikaji wa Brown pamoja na Lukamba, alisema kwamba kesi tayari iko ofisini.
Hata kwa sikiliza wanawake. Umeelewa? Hata wanawake ambao wanakuja wanapiga kelele wanafanyaje? Wamenikuta mimi na career bro. Umeelewa?
Pia ni star.
Wamenikuta mimi ni star, wamenikuta mimi nafanya kazi, nafanya nini? Bro, mimi mpaka sasa hivi hajafikia hatua mtu ya kuvuka ile level yangu ambayo nilikuwa nimetengeneza. So unaelewa? So hata wanawake wanakuja wanaongea, wanafanyeje, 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 wanaongea leo. Mbona hawajaongea before since tunaanza pamoja kuanza kukaa pamoja tukaanza tunapambana pamoja nafanyaje? Umeelewa? Lakini mimi ni kitu ambacho nakielewa, mimi najielewa mimi ni nani, naelewa kitu gani nafanya, wananchi walikuwa wananiona, umeelewa? Yaani mimi ni mtu ambaye wananchi wameanza kuniona since kabla yao. Kwa hiyo photography ni kitu ambacho mimi sometimes kinanivunja nguvu yani. Umeelewa? Yani kinanifanya mimi nisikifeel vile ambavyo na feel moyoni, japokuwa najua na disappoint watu wengi sana ambao wanafuatilia career yangu, lakini haijanilipa vile ambavyo mimi nataka. Unajua watu wengi sana wamekaa kwenye jira sana, wana tabia za kukalili. Yaani kwa sababu wao waliniamini kwenye sekta ya muziki ya photographer, basi wamechukulia kama huyu ni photographer. Ndugu yangu, maisha yanabadilika. Kuna muda inafika tunafanya muziki. Kwa hiyo unatakiwa uaccept, uappreciate kwamba bwana mtu ameamua kufanya hivi, amefanya hivi. Sio kama kitu ambayo mtu amekuepuka, mimi sijakuepuka. Kwa sababu ni career ambayo mimi nimeanza kuifanya long time. Way back kabisa nimeanza kufanya. So ni kama nimerudi. Kwa kama naona career fulani hainilipi vile ninavyotaka mimi, naamua sasa kwa bwana sitaki hivi, nitafanya hivi. Hiyo ni maamuzi yangu. Nifanye either you like it or not. Kama unaona inakukera, kwenda mbele, kwa sababu sio lazima unishabikie mimi, wasanii ni wengi. Tafuta msanii wako ambaye unahisi wewe anakufaa, mshabikie. Lakini ukifika hapa mimi ni wewe niache nifanye muziki wangu, sababu mimi bro, mimi nafanya muziki wangu. Hata nikiangalia kwenye YouTube channel yangu, almost watu wetu wengi wanaonifuatilia ni masela. Yaani ni wanaume wengi sana kwenye age fulani. Kwa hiyo mimi najua muziki wangu nimededicate kwenye vitu gani. Na ndio maana wao waache jealous. Tutakutana kwenye show. Wao waimbe muziki wanaoimba wao wana target, afu mimi watakutana na mimi kwenye show. Ndio watajua kwamba bana huu muziki mimi nafanya muziki ambao nimelenga kwenye shows, napenda vibe, napenda watu wakikaa club wa vibe wafanye nini. Mimi ndio muziki wangu ambao nimelenga hivyo. Sijalenga muziki wa kusema eti mtu ukae nyumbani kwako sijui ulie, sio fanyaje. No man. Huu muda hatuna muda wa kulia kwa sababu at the end of time sasa hivi matatizo ni mengi sana, kila mtu ana matatizo yake kichwani. Sasa ukisema eti muziki wote unaofocus kwenye kulia tu, kwenye kulia, kwenye kulia, Jay Melody ataimba nini sasa?
Sawa. Niliona comment yako kwa Rayvanny kwamba bwana mzee tu acha remix moja. Rayvanny akwambia drop the beats mshikaji wangu nitumie. Ulimtumia Rayvanny beat ili muweze kufanya kazi?
Rayvanny nimemtumia ngoma almost kama sita. Nimemtumia sita, nimemtumia remix na akaniambia kwamba bwana Lukabise nitachagua moja kati ya hizi ambazo umenitumia nitafanya.
Atafanya. Rayvanny mwanangu sana. Rayvanny anaelewa mimi na yeye tumetoka wapi. Rayvanny ni mtu ambao mimi na yeye tumetoka kipindi hajatoka. Mimi ni mtu ambaye mimi nilikuwa ndio videographer wa kwanza kwa Rayvanny. Nafikiri kipindi nimeingia Wasafi pale, Diamond alinipa Rayvanny kwa bwana huyu utaanza naye. Kwa hiyo Rayvanny anaelewa success yake yote, anaelewa kwamba bwana hivi na hivi, lakini videographer yake anaelewa kwamba alikuwa ni fulani. Unajua sisi pia ni binadamu, au sio? Tunaelewa kuona kwamba bwana hawa watu wetu tulianza nao hivi na this time wako hivi. Kwa hiyo uweze kuna muda inafika ukiona career fulani haikulipi na unaona kabisa wenzio wamefanya hivi na hivi na wewe unaweza kufanya kitu fulani, unafanya. Kama tunaweza kusapotiana, tusapotiana. Ukiona uwezi, poa, it's fine na pia. So lazima kulazimisha sana, kumlazimisha mtu kama vile inakuwa si kitu gani ya hivyo. Yeah.
Sawa, vizuri. Mimi nilitegemea kukuona Lukamba hivi sasa kwa hizi ngoma ambazo umezifanya na zilizopenya. Tutegemea kuona una international collaboration. Pengine umeamua kuzificha ama muda kutoa international collaboration bado?
Sasa ilivyo international sasa hivi inakuwa ni mapema sana, kwa sababu international huwezi kufanya sasa hivi haraka haraka sana kwa gani? Kwa sababu lazima utengeneze kwanza soko la ndani kwanza, kwa sababu hata international wenyewe pia wana tabia ya kuangalia kwamba nyumbani kwako una fan base kiasi gani, umetengeneza kitu gani. Sio tu unakurupuka tu eti kwamba hey, nataka international. Wewe international hazijagi hivyo. Lazima utengeneze kwanza fan base nyumbani kwako. Ukishatengeneza fan base nyumbani kwako utaenda. Ujue watu wamekaa, ujue sasa hivi tasnia ilivyo, sio tasnia hata watu wamekaa kwenye, watu wengi waliokuwa wamekaa kama kwenye roho mbaya sana kwamba he, tumpe huyu aondoke, akishaondoka huyu atatutambia. Akutambie nani ndugu yangu? Akutambie nani kwenye maisha? Kila mtu anatafuta riziki yake, umeelewa? Imekuwa kuna kasumba, yani sio kwa wasanii tu, hata kwa mashabiki imekuwa kama mtu yani wana hofu. Waondoe hofu. Kila mtu Mwenyezi Mungu amempangia the way the way njia yake atapita. Unajua imefika hatua kwamba kama ukimwona nikimpa huyu Lukamba kwa akili yake na the way focus yake na akili yake ilivyo, atafanya vitu vikubwa sana kuliko kutu. Si umeelewa? Yani imekuwa kama ile kwenye engo ya kutaka kunibana, yani kunibana kwamba nisionekane. Sasa hiyo ni sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Yeah.
Lukamba, kuna wakati kuna watu waliongea maneno mengi sana kwenye safari yako ya muziki na uliweza kuachana, akiwemo Mwijaku, Baba Levo uliweza kuachana vizuri. This time wao na wewe kwenye muziki still bado uliwakuta, si ndio? Sasa hivi ume overtake. Ukiwaona sasa hivi unawachukuliaje? Maana waliongea vitu vingi sana kuhusu safari yako ya muziki, lakini cha ajabu wao.
Sasa unajua ilivyo, mfano kama tukisema Baba Levo. Baba Levo ni homeboys kutoka Kigoma, na Baba Levo alivyo yeye amededicate sana kwenye uchawa kuliko kwenye mziki. Kwa watu wanakuchukulia the way wewe ulivyo, yani nguvu yako umeiweka wapi? Kama nguvu yako umeiweka kwenye mziki, watakusupport kwenye mziki. Kama nguvu yako umeiweka kwenye uchawa, watu wanakusupport kwenye uchawa. Umeelewa? Kwa hiyo yeye amemsupport kwenye uchawa. Kwa kama amemsupport kwenye uchawa, hawezi kunijaji mimi ambayo mimi nguvu yangu nimeweka kwenye mziki. Umeelewa? Alafu the time ambayo amefanya mziki yeye na yeye mpaka alipofika umri ule, yani ni vigumu sana kuelewa kusema eti kwamba eti yeye atapambania game la mziki, atafanyaje? Kwanza yeye ni mzee. Umeelewa? Mtu kama akishakuwa mzee tena kuna shughuli imeshaisha. Inabidi atuachie sisi vijana ambao tunaweza kupambana na tukapambana tukapambana tukaenda. We are still young, yani kwamba sisi bado ni wadogo. Sasa kama sisi ni wadogo tunaweza kupambana tukalipambania hili soko. Kama wewe limekushinda, limekushinda wewe. Usilazimishe kila mtu limshinde kila mtu kwa sababu limekushinda wewe basi uombe mabaya kila mtu. Hatuko hivyo. Yeye Mwijaku kama ni Mwijaku yeye haimbi. Mwijaku yeye
Jaribu kutoa nyimbo inaitwa Kaka. Sidhani hata kama viewers 10,000 imetimiza hicho.
Hivi katoa nyimbo? Sasa hapo anachanganya watu kwa sababu wewe watu hamjamchukulia kama mwanamuziki. Unajua ndo mtaka vyote kwa pupa ukosa vyote. Yaani kwa sababu yeye muziki wake watu wanamchukulia kama yeye ni chawa, msemaji wa watu, msemaji wa mambo ya watu. Sasa ukileta tena muziki watu wanaona kama usituletee uchale. Kama uchale upeleka pembeni. Sasa sisi tunataka muziki.
Watadedicate na watu ambao ni wanamuziki, kwa sababu ndio maana imefika hatua mimi sijataka kuwaonyesha watu kama naendelea na fani yangu ya photographer au videographer, editing nini. Kwa hiyo vyote nimeviweka pembeni kwa sababu niwaonyeshe kwanza wana kwamba hiki ninachokipambania na niko nacho makini na nataka kukifanya. Lakini tu kuonyesha tu unafanya photographer, mara unafanya uchawa, mama unafanya sijui nini, mara unafanya muziki, watu wanakuwa wanashindwa kukuelewa. Wewe Lukamba unataka ukae wapi? Tukuweke sehemu gani? Tukushabikie wapi? Ndio maana nimeweka kwa this time, nimeweka japokuwa career ya photographer na videographer ni career ambayo watu wengi waliniamini sana kwenye hiyo sekta. Inaniuia vigumu kwa sababu hata nikipambana watu kia wakiangalia ule ukubwa ambao nilikuwa nimeutengeneza kwenye career ya photographer na videographer, wanabaki wanaangalia wanasema
Mbona kama una demo
kama wewe bana, bora ungerudi kwa sehemu fulani, bora wewe ambao unaniona wewe. Lakini sio kama nimeiacha career, nitafanya kwenye vitu vingine. Lakini kwa this time nitafanya muziki, tutapambana mzee. Mimi nimepambana kwenye career ya photographer na videographer, nimepambana muda mrefu, haijanilipa maslahi yale ambayo mimi nayataka. Yani kiufupi inanikata moyo, yani wewe mimi imenikata moyo kwa sababu bro, nimefanya vitu vingi sana ambavyo wananchi wangekuwa wanajua wasingekuwa hata kwa sikiliza wanawake.
fanya vikubwa kuliko incomes ambayo imeingia.
Umeelewa? Hata wanawake ambao wanakuja wanapiga kelele wanafanyaje, wamenikuta mimi na career bro. Umeelewa?
Wamekuta pia ni star.
Wamenikuta mimi ni star, wamenikuta mimi nafanya kazi, nafanya nini bro. Mimi mpaka sasa hivi hajafikia hatua mtu ya kuvuka ile level yangu ambayo nilikuwa nimetengeneza. Sio, unaelewa? So hata wanawake wanakuja wanaongea, wanafanyeje, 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 wanaongea leo. Mbona hawajaongea before since tunaanza pamoja kuanza kukaa pamoja, tukaanza tunapambana pamoja, nafanyaje? Umeelewa? Lakini mimi ni kitu ambacho nakielewa, mimi najielewa mimi ni nani, naelewa kitu gani nafanya, wananchi walikuwa wananiona, umeelewa? Yaani mimi ni mtu ambaye wananchi wameanza kuniona since kabla yao. Kwa hiyo photography ni kitu ambacho mimi sometimes kinanivunja nguvu yani. Umeelewa? Yaani kinanifanya mimi nisikifeel vile ambavyo na feel moyoni, japokuwa najua na disappoint watu wengi sana ambao wanafuatilia career yangu, lakini